Sasa mada inasema, je, tatizo la Watanzania ni katiba yetu? I assume ni katiba yetu ya sasa au ni katiba mpya au ni uwajibikaji? Katika kulitafakari swali hili, nafikiri kwanza limeulizwa sio sawasawa, halijaulizwa sawasawa, kwa maana lina the assumption, the underlying assumption ni kwamba kuna tofauti kati ya uwajibikaji na katiba. What the katiba says may or may not have anything to do with uwajibikaji. Katiba inaweza au inaweza isiwe na uhusiano wowote na uwajibikaji. Dhana hiyo ina matatizo, sio dhana sahihi. Katiba ni waraka wa kisiasa unaoweka mfumo wa utawala, unaoelezea madaraka ya kisiasa yatakuwaje, yanagawanywaje, yanatumikaje, yanapatikanaje, na vile vile inaelezea unawezaje ukayaondoa au ukayanyang'anya madaraka ya kisiasa. Kwa hiyo katiba ni waraka namba moja wa kisiasa. Mtu anayesema kwamba katiba ni waraka wa kisheria tu, huyo haelewi maana ya katiba. Ni waraka namba moja wa kisiasa. Mamlaka ya kisiasa yanaelezewa kwenye katiba. Rais, mawaziri, majaji, wabunge, nani, wote wana mamlaka yao yanaelezewa katika katiba. Masuala ya chaguzi, masuala ya taasisi ziwe za kijeshi, ziwe za kiserikali, ziwe za kuchaguliwa kama mabunge au za mahakama, zinapatikana katiba, zinaelezewa na kufafanuliwa katika katiba. Sasa namna ya uwajibikaji, uwajibikaji maana yake kwamba huyu akifanya hivi anawajibika kwani, anatakiwa akajieleze kwa nani, anatakiwa liwe hatua na nani, anatakiwa akapate afanye justification kwa nani. Hizo taratibu za uwajibikaji zinafafanuliwa kwanza katika katiba au katika sheria kuu ya nchi. Katiba ni sheria, ni waraka wa kisheria vile vile, ndio sheria kuu ya nchi. Kwa hiyo huwezi ukatafuta uwajibikaji nje ya katiba, iwe ya sasa au hii tunayoitafuta katiba mpya. Kwa huwezi ukasema kwamba hatuhitaji katiba mpya lakini tunataka uwajibikaji. Hakuna uwajibikaji nje ya utaratibu wa namna ya kutumia madaraka ya kisiasa au madaraka ya umma, bali utapata uwajibikaji kwanza kwa kuangalia hii nyaraka muhimu niliyoisema, waraka mkuu wa kisiasa na sheria kuu ya nchi, kwa jina mahususi inaitwa katiba. You cannot get accountability outside katiba. Hakuna kitu kama hicho. Lazima ifafanuliwe kwanza katika katiba. Sasa kama ni hivyo, Kama ni hivyo, then tunaweza tukajibu swala, pengine tukalirephrase. Ili kuwe na uwajibikaji katika Tanzania, tunahitaji katiba ya aina gani? Au ukaliuliza kwamba je, katiba yetu ya sasa inawezesha uwajibikaji kwa kiasi gani? Katiba yetu ya sasa inawezesha uwajibikaji kiasi gani? Au ili kuwe na uwajibikaji tunahitaji katiba mpya, which is another way of looking at of saying the same thing. Na mimi nitalizungumzia kwa macho hayo. Katiba yetu ya sasa inaweka taratibu za uwajibikaji zinazotosheleza? Kama jibu ni ndio, then pengine hatuhitaji katiba mpya. Kama jibu ni hapana, then tujiulize ni katiba mpya ya aina gani itakayotuwezesha kuwa na mifumo imara zaidi ya uwajibikaji. Katika nchi, katika dola ya kisasa, in a modern state, kuna mifumo ya uwajibikaji na yote kwanza inatamkwa katika katiba, na kuna taasisi za uwajibikaji ambazo zinaundwa aidha na katiba yenyewe au zinaundwa na sheria zilizotungwa chini ya katiba hiyo. Sasa hii mifumo ya uwajibikaji na miundo yake kikatiba katika Tanzania ni hii ifuatayo. Moja, kuna hii inayoitwa mihimili mikuu ya dola: serikali, bunge, mahakama. Hiyo mihimili mikuu mitatu ya dola imeundwa kwa namna ambayo ina act kama check. Kuna mtu ananipigia simu ananivuruga. Imeundwa kwa namna ambayo inatakiwa, napigiwa simu. Imetengenezwa kwa namna ambayo au ilitengenezwa kwa dhana kwamba itawajibisha mingine. Mnanisikiliza au nipokee hii simu kwanza?
Tunakusikiliza mheshimiwa, lakini unaweza ukapokea simu kwa sababu pengine kuna habari muhimu vile vile. Sikilize kwanza.
Bwana, niko kwenye shughuli nyingine, hebu niache kwanza. Unanisikia?
Tunakusikia mheshimiwa.
Inawezekana? Naomba niendelee. Nafikiri ni wavurugaji tu.
Asante mheshimiwa, unaweza kuendelea.
Haya. Sasa bunge kwa hulka yake linatakiwa liisimamie serikali, liidhibiti serikali. Na linadhibiti serikali namba moja kwa kusimamia, kwa kuidhinisha matumizi ya serikali, bajeti, through process ya bajeti, na pili kwa kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali through parliamentary oversight. Ndio maana kunakuwa na kamati za bunge and so on and so forth, Na tatu, bunge ili kuwa chombo kama chombo cha uwajibishaji na uwajibikaji kinakuwa na mamlaka ya kuiwajibisha serikali kwa kupitia vitu kama kura ya kutokuwa na imani na kiongozi wa serikali au mamlaka ya impeachment, mamlaka ya kumwondoa kiongozi wa serikali kwa kutumia huo utaratibu wa impeachment. Kura ya kutokuwa na imani ni ya kutokuwa na imani na waziri mkuu kwa mujibu wa katiba yetu, na impeachment inamhusu rais. Lakini utaratibu wa kawaida wa kila siku ni utaratibu wa parliamentary oversight kwa kutumia kamati za bunge kuwaita mawaziri kwenda kuangalia shughuli za serikali, kufanya uchunguzi wa kibunge na taratibu kama hizo. Huo ni mfumo wa uwajibikaji kwa kutumia bunge. Mahakama ni vile vile ni taasisi au institution ya accountability. Wanaokosa ultimately wanaenda kuwajibishwa mahakamani. Matendo ya serikali yanaweza yakahojiwa au yakatenguliwa na mahakama. Watu walioonewa na serikali wanaweza wakapata nafuu au haki kwa kwenda kushtaki mahakamani. Na vile vile mahakama ina uwezo wa kuliwajibisha bunge. Namna gani? Bunge huwa linafanya kazi ya kutunga sheria, na mara nyingi katika nchi nyingi ikiwemo Tanzania, mahakama ina mamlaka ya kusema kwa kutumia katiba. Ndio maana nimesema huwezi ukapata accountability nje ya katiba na sheria. Mahakama ina uwezo wa kudhibiti na kuwajibisha bunge kupitia mamlaka yake ya kuamua kama sheria iliyotungwa na bunge ni halali au la, kwa kutumia kwenye ibara ya nafikiri ni 63 au 64 ya katiba, kwamba sheria ikitungwa na bunge kama inaenda kinyume na matakwa ya katiba, basi mahakama itaitamka sheria hiyo kuwa batili. Vile vile mahakama ni chombo cha uwajibikaji kwenye masuala ya haki za binadamu pale ambapo kuna utaratibu umewekwa kwenye katiba na kwenye sheria unaowawezesha wananchi kusema serikali imefanya hivi au vile, imekiuka haki zilizowekwa katika katiba. Kwa hiyo hizi institutions za state, hii mihimili mitatu ni institutions of accountability, particularly bunge na mahakama. Lakini sio hizo tu, kuna institutions zingine za accountability katika nchi yetu. Kwa mfano, na hizi ni za katiba vile vile, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, vile vile ofisi ya mdhibiti, ofisi ya ukaguzi wa mahesabu ya taifa, National Audit Office, ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hizo vile vile ni institutions of accountability. Ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inachunguza matumizi ya fedha za umma, na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inachunguza tuhuma za ukiukaji wa haki za binadamu zinazofanywa na vyombo vya serikali. Kwa hiyo hizo nazo ni ofisi za ni institutions of accountability, ni taasisi za uwajibikaji. Nje ya hizo taasisi za uwajibikaji ambazo zimewekwa ni taasisi za kiserikali za kidola ambazo ni za umma, kuna institutions of accountability ambazo ni muhimu vile vile, lakini vile vile sio necessarily za serikali. Press, vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni taasisi muhimu sana ya accountability, na utajua umuhimu wake kwa sababu utakuta katiba na sheria za nchi zimeweka utaratibu wa namna ya vyombo vya habari kuwepo, kuwa regulated na namna vinavyotekeleza wajibu wake. Ndio maana kuna watu wanaosema kwamba the press is the fourth estate. Kwa hiyo na hiyo vile vile inakuwa kwenye katiba na mara nyingi kwenye sheria za kawaida. Sasa hizo zipo katika nchi yetu. Issue ni je, ziko effective kiasi gani? Zipo katika katiba yetu ya sasa. Hizo zote ambazo nimezitaja zimefafanuliwa katika katiba yetu ya sasa. Issue ni je, katiba yetu ya sasa inawezesha uwajibikaji kiasi gani katika hizi taasisi za dola na hata nje ya taasisi za dola? Nilisahau kusema political parties na civil society organizations and other institutions of civil society vile vile ni institutions of accountability. Sio press peke yake, ni pamoja na mashirika ya kiraia, ni pamoja na vyama vya siasa, ni pamoja na vyama vya wafanyakazi, vyama vya kitaaluma and so on and so forth. Vyote hivyo vile vile vinaweza vikaplay role ya uwajibikaji, ya kujenga mifumo na taratibu za uwajibikaji katika nchi. Kwa hiyo issue sasa ni je, katiba yetu ya sasa imewezesha kiasi gani uwajibikaji katika nchi yetu? Na jibu la swali hilo nafikiri limezungumzwa na kuandikiwa kwa miaka mingi sana na watu wengi sana. Kihistoria kumekuwa na mifumo na taasisi dhaifu sana za uwajibikaji katika nchi yetu kihistoria. Na nikisema kihistoria na maana kwamba tangu zama za ukoloni. Kihistoria, mifumo ya uwajibikaji ya kuiwajibisha serikali imekuwa imeelemewa au kudhibitiwa na serikali ambayo ilitakiwa kuiwajibisha au kuidhibiti. Nikizungumzia specifically juu ya bunge, bunge letu tangu kuanzishwa kwake karibu miaka 100 iliyopita limekuwa chini ya kivuli kikubwa cha serikali. Wakati wa ukoloni, gavana alikuwa anateua wajumbe wote wa LegCo, na yeye hadi mwaka 57 gavana alikuwa ndiye spika wa hilo baraza, wa hilo bunge la Tanganyika ya kikoloni. Gavana aliacha Aliacha kuwa spika wa bunge 1956-57 kuelekea uchaguzi wa kwanza wa wabunge wa mwaka 58-59. Kabla ya hapo wabunge wote wa bunge la kikoloni walikuwa wateule wa gavana, na hali hiyo iliendelea mpaka 1960. Katika bunge la kwanza la kuchaguliwa la mwaka 58-59 ni wabunge 30 tu kati ya wabunge 62 kama sikosei ambao walichaguliwa. Wabunge 32 au zaidi ya nusu ya wabunge wote walikuwa ni wa kuteuliwa na gavana. Ukiwa na bunge ambalo wabunge wake wengi ni wa kuteuliwa, maana yake ni kwamba wanawajibika kwa mamlaka zao za uteuzi. Bunge hilo la kikoloni halikuwa na mamlaka ya kumwajibisha gavana kwa lolote, na vile vile halikuwa na mamlaka katika kazi muhimu ambayo huwa inafanywa na bunge, kazi ya kuidhinisha na kudhibiti fedha za umma. Ukiangalia katika katiba yetu ya leo kuna ibara ya 98 pale, nafikiri ni 98 ya katiba yetu ambayo inasema kwamba bunge haliwezi likajadili muswada wowote wa masuala ya fedha. Ni ibara ya 98 ndio. Ibara ya 99, sio 98. Ibara ya 99, mamlaka ya kutunga sheria zinazohusu mambo ya fedha. Kwenye katiba yetu ya sasa, kwenye hiyo ibara 99 inasema kwa kifupi, bunge halina mamlaka yoyote ya kujadili, kupitisha au kuamua jambo lolote linalohusu fedha, isipokuwa tu kama hilo jambo limepelekwa bungeni kwa idhini ya rais na kuwasilishwa na waziri. Kwa hiyo bunge, kwa kifungu hicho, bunge halina mamlaka muhimu kabisa ya bunge la kidemokrasia, the power of the purse, the power to control the purse strings. Bunge letu halina. Kitu muhimu cha kufahamu ni kwamba bunge hili, hicho kifungu, hiyo ibara ya 99 imekuwepo tangu mwaka 1926 bunge la kikoloni lilipoanzishwa, ile Legislative Council ilipoanzishwa. Na as long as una kifungu cha aina hiyo kwenye katiba, manake ni kwamba bunge linakuwa halina mamlaka ya kudhibiti sawasawa, ya kudhibiti more effectively masuala ya fedha. Linaweza likayashughulikia tu endapo yameruhusiwa na rais na kuwasilishwa na waziri. Kwenye nchi yoyote ya kidemokrasia hicho kifungu hutakikuta, na kipo kwenye katiba yetu mpaka leo tangu mwaka 1926, na hiyo inakuambia kwamba kama chombo cha udhibiti na uwajibikaji katika masuala ya fedha, bunge letu lina upungufu mkubwa sana. Kuna mengine nimesema kwamba bunge letu lilianza lina wabunge wa kuteuliwa tu. Katika historia yetu yote ya kibunge tangu 1926 tumekuwa wabunge wa kuteuliwa, isipokuwa katika bunge la kwanza la vyama vingi la mwaka 95 hadi 2000. Hicho kipindi cha miaka mitano, 1995 our first multi-party election to 2000, bunge letu halikuwa na mbunge yeyote wa kuteuliwa na rais.
Iliondolewa na mabadiliko ya katiba yaliyoingiza mfumo wa vyama vingi mwaka 92, ikarudishwa na Benjamin Mkapa kwenye mabadiliko ya katiba ya mwaka 2000. Unapokuwa na bunge lenye wabunge wasiochaguliwa, wasiotokana na kura za wananchi, maana yake ni kwamba the representative character ya hilo bunge inakuwa suspect, inakuwa ni ya ajabu, inakuwa ina mashaka. Na bunge letu ni miaka 5 tu katika miaka 96 ya historia ya bunge letu, ni miaka 5 tu ambako unaweza ukasema wabunge wake wote walikuwa ni wabunge waliotokana na kura za wananchi. Bunge letu vile vile halina mamlaka ya kumwajibisha mtu muhimu kuliko wengine wote kikatiba, rais. Na hapa niseme kuna mawili ya kusema. Kwanza, kwa katiba yetu rais ni mkuu wa nchi, ni mkuu wa serikali, ni amiri jeshi mkuu. Kama mkuu wa serikali, mnafahamu, mnaofahamu, kuna ile kitu inaitwa collective ministerial accountability, uwajibikaji wa pamoja wa mawaziri bungeni. Mawaziri wanatakiwa wawajibike kwa pamoja bungeni na vile vile wawajibike mmoja mmoja kwa wizara wanazozisimamia. Sasa waziri mkuu wetu na mawaziri wake wote wanateuliwa na rais. Cabinet yetu yote inateuliwa na rais, ukimwachia rais wa Zanzibar anayeingia ex officio, anayeingia by virtue of his office. Wengine wote ni wateule wa rais. Rais ndiye mwenyekiti wa vikao vyote vya baraza la mawaziri. Na in fact kwa katiba yetu kazi ya mawaziri ni kumshauri rais. Anayefanya maamuzi ni rais. Rais anapofanya maamuzi baada ya kushauriwa na baraza la mawaziri, maamuzi anafanya yeye. Yakibuma, katiba yetu inasema anayepigiwa kura ya kutokuwa na imani ni waziri mkuu. Waziri mkuu sio kiongozi wa serikali katika Tanzania. Kiongozi wa serikali ni rais. Waziri mkuu hafanyi maamuzi na mawaziri wake hawafanyi maamuzi yoyote. Their power is to advise. The power to decide is a presidential power. Lakini inapokuja kwenye uwajibikaji, rais hawajibiki kwa maamuzi aliyoyafanya. Anayewajibika ni waziri mkuu, wakati yeye hana mamlaka yoyote ya kimaamuzi. Is a mere primus inter pares. Ni mmoja, ni mkuu wa watu wa kundi la wateule, ni kiranja wa wateule na yeye mwenyewe ni mteule, lakini ndiye anayewajibika kwa makosa kama yamefanyika, kwa makosa yaliyofanywa na mwamuzi. Sasa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo utaratibu wa uwajibikaji kwa kutumia hiyo power ya parliament ya vote of no confidence ulivyo dhaifu. In fact haupo kabisa. Bunge letu lina mamlaka ya kumwimpeach rais. Ukiangalia kwenye katiba, ipo kwenye katiba mahali. Lakini utaratibu uliowekwa kwenye katiba wa namna ya kumwimpeach rais ni utaratibu mgumu kiasi kwamba in practice hautekelezeki kabisa. Na hiyo sio dhambi ya Tanzania tu. Kwenye mifumo ya urais, Kwenye nchi ambazo zinafuata presidential system, the power to hold the president accountable through impeachment is nearly impractical. Marekani katika historia ya miaka 242 leo, 45, 145 ya katiba ya Marekani, hakuna rais hata mmoja wa Marekani ambaye ameondolewa madarakani through impeachment. Hakuna hata mmoja. Wamesha kuwa impeached watatu, watatu, nafikiri Trump ni watatu, Clinton alikuwa wa pili, wa kwanza alikuwa Andrew Johnson, wa kwanza alikuwa Andrew Johnson mwaka 1868. Hakuna hata mmoja kati yao aliyeondolewa madarakani kwa impeachment. Kwa hiyo impeachment ni silaha inaonekana kama kubwa vile, lakini ni silaha ambayo haina umuhimu wowote kwa sababu literally haitekelezeki. Na utafuta historia ya presidential impeachments almost everywhere in the world, utakuta mifano michache kama ipo ya rais ambaye wamewajibishwa through impeachment. Kwa hiyo kumhold accountable rais wetu kwa kutumia bunge ambalo ni taasisi ya uwajibikaji is nearly impossible. Mahakamani vile vile is also impossible kumhold rais accountable. Kwenye katiba yetu rais anakinga dhidi ya mashtaka ya jinai kwa makosa yoyote anayoweza kuyafanya akiwa madarakani, akiwa Ikulu. Tumekuwa na marais, huyu wa sasa ni wa saba, na tumekuwa na marais tangu mwaka 62, huu ni mwaka wetu wa 60. Katika hii miaka 60 marais wetu wamekuwa na kinga dhidi ya mashtaka ya aina yoyote kwa mambo wanayoyafanya wakiwa madarakani. Katika kipindi hicho kuna instances, kuna mifano mingi tu inayoonyesha kwamba, inayothibitisha kwamba actually marais wetu wamefanya mambo ambayo kama wasingekuwa marais wangefungwa kama wahalifu wengine wote. Marais wetu wamekuwa wezi, wezi. Marais wetu wameabuse madaraka yao. Marais wetu wametoa amri ambazo zimesababisha watu kuumia au watu kufa. Wamefanya makosa ambayo kama kusingekuwa na kinga dhidi ya mashtaka wangeweza kushtakiwa na kuchukuliwa hatua. Lakini wamekuwa na kinga tangu mwaka 62 tulipoingia kwenye presidential system. Kwa huwezi ukamhold president accountable kwa kutumia criminal indictment, kwa kutumia mashtaka ya jinai. Huo mlango umefungwa. Katiba yetu inasema kwamba unaweza ukamshtaki rais kwa madai, sio kwa jinai, kwa madai. Hana kinga ya madai. Lakini ukweli ni kwamba hata kwa madai hashtakiki. Wakati katiba inasema kwamba rais anaweza kushtakiwa kwa madai, kuna sheria iliyotungwa mwaka 62 inaitwa Presidential Affairs Act, sheria ya masuala ya rais, ambayo inasema mahali fulani hakuna summons au process nyingine yoyote ya mahakama ya madai ambayo ina ruhusa ya kupelekwa kwa rais wakati akiwa madarakani. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba katiba haijasema ana kinga ya mashtaka ya madai, ukifungua kesi ya madai dhidi ya rais, Haitafanyika kwa sababu huwezi ukapeleka summons Ikulu na huwezi ukapeleka summons mahali popote alipo rais kwa sababu ya hiyo sheria ya masuala ya rais. Kwa hata kwa madai vile vile ambako hana kinga ya kikatiba, ana kinga ya kisheria. Kwa effectively rais hawezi akawa held accountable through the court process, whether criminally or through civil proceedings. Na hapo hujazungumzia chochote utaratibu mgumu wa kupinga matendo ya serikali hata kwenye yale mambo ambayo yanaruhusiwa kupeleka mashtaka mahakamani. Kwa mfano, utaratibu wa kufungua kesi za ukiukwaji wa haki za binadamu ni mgumu kweli kweli. Utaratibu wa kufungua mashtaka dhidi ya serikali na taasisi zake pale ambapo wala sio rais, vile vile ni mgumu sana. Hata unaposhinda mahakamani, unaweza ukashinda mahakamani na bado usipate haki yako, kwa sababu mahakama hazina mamlaka ya kuamuru mali ya serikali ikamatwe au kuuzwa ili kulipa deni la mahakama, kulipa deni ambalo mahakama imesema mtu ameumizwa na serikali alipwe fidia. Maana yake nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba kwa katiba yetu na sheria zake, mifumo ya uwajibikaji ya kuiwajibisha serikali ni migumu sana. Literally haipo. Na hiyo ni pamoja na sio tu haya ambayo nimeeleza, lakini fikiria kwamba rais wetu vile vile ni mwenyekiti wa chama kinachotawala na ambacho kimetawala miaka yote, na tumeweka utaratibu wa bunge ni wanachama wa vyama vya siasa, na kwa hiyo bunge haliwezi lika act dhidi ya mwenyekiti wa chama chao kwa sababu wanaogopa kufukuzwa ubunge. Na juzi mmeona spika amefukuzwa uspika kwa sababu ya kutoa kauli tofauti na msimamo wa rais kwa jambo ambalo ni eminently swala ambalo linazungumzika na mtu yeyote raia wa nchi hii, na especially na mkuu wa mhimili unaotakiwa kuisimamia serikali kwenye masuala ya fedha, bunge. Lakini spika amezungumza, ameondolewa ndani ya wiki moja au mbili, hayupo nani. Sasa huo udhibiti wa bunge through the party system imekuwa ni instrument kubwa ya kihistoria ya kuhakikisha kwamba rais na serikali hawawajibiki, na hii imekuwepo muda mrefu sana. Kwa ambao mmesahau, tukio la kwanza la wabunge kufukuzwa bungeni kwa sababu ya kutofautiana na serikali ilikuwa Oktoba 1968. Walifukuzwa wabunge 9 kwa mpigo kwa kufukuzwa wanachama watano, na therefore wakapoteza nafasi zao za ubunge, na hali hiyo imeendelea mpaka leo. Rais ndiye anayeteua majaji, ndiye anayeteua majaji wa mahakama ya rufaa na mahakama kuu. Rais ndiye anayelipa mishahara ya majaji. Rais ndiye mwenye mamlaka ya kinidhamu juu ya majaji. Rais ndiye anayeteua wasajili wa mahakama, mahakama zote ya rufaa na ya mahakama kuu. Rais ndiye anayeteua mtendaji mkuu wa mahakama. Rais ndiye anayepanga mishahara ya wabunge. Nimekuwa nashangazwa sana na kauli za baadhi yetu kwamba spika anawalipaje wale wabunge wasiokuwa na chama. Tunamsingizia Ndugai bure. Ndugai halipi mbunge yeyote, wala yeye mwenyewe hajilipi. Wabunge Kwa sheria wanalipwa na rais. Rais ndiye anayelipa mishahara ya wabunge na rais ndiye anayeteua mtendaji mkuu wa bunge, katibu wa bunge. Rais ndiye anayeteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa Tume ya Haki za Binadamu. Rais ndiye anayeteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kadhalika na kadhalika. Kwa ndio kusema kwamba, na yote haya yako kwenye katiba, ndio kusema kwamba, nimalizie ili ninywe maji. Ndio kusema kwamba katiba yetu ya sasa imetengenezwa kwa namna ambayo hakuna uwajibikaji kabisa, au kama upo ni mdogo sana. Kuna mahali kwenye katiba yetu panasema rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote yule, isipokuwa tu pale ambapo katiba imesema lazima afuate ushauri. Na mimi kwa kuiangalia katiba yetu sijawahi kuona mahali ambapo rais amelazimishwa na kifungu fulani kufuata ushauri, isipokuwa pale inapohusu kufukuza majaji au kumfukuza CAG. Kukiwa na tume ya majaji ikasema jaji hana hatia, rais analazimika kuto kumuondoa. Kukiwa na tume itakayosema CAG hana hatia, rais hawezi kumuondoa. Hata hivyo, in practice, rais wetu ameondoa majaji kinyume cha katiba kabisa, na rais mfano wa Profesa Musa Assad aliyeondolewa Magufuli kinyume cha katiba kabisa. Kwa hiyo kwa katiba yetu hii mifumo ya uwajibikaji either iko weak, very weak, au non-existent. Na ndiyo maana ni muhimu tuwe na katiba mpya, na utaiona, I dare say, I propose to you kwamba ukitaka kujua kama katiba ni mpya kweli au ni maneno tu, angalia maswala haya niliyosema. Ukikuta kwenye katiba yanafanana kwenye katiba yanafanana fanana na katiba ya sasa, ujue hiyo sio katiba mpya, ni maneno tu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.